Nikisema ODM nasema tuko tayari. Nikisema tu ODM, Linda ground. ODM! ODM! ODM oye! ODM oye! Kwanza nataka kualika wabunge wenzangu, lakini kabla sijaalika nataka kufanya clarification hapa kwa niaba ya chama. Nataka kusema hivi, chama ya ODM mimi ndio nahusika na masuala ya uchaguzi. Na wakati tulifanya grassroots election ilifanyika tukamaliza. Katika vitabu vya chama mwenyekiti ya Kakamega ni Fernandes. That's the position. That's the position. That's the position. Hello? Hello? Lakini ODM, ODM, lakini kuna watu wameweka dispute. Dispute tasikizwa, chama iko na masuala ya kusikiza dispute. Kuna dispute committee ya chama, kuna PPDT, kuna High Court. Lakini mimi naongea kulingana na vile kitabu ya chama ilikuwa nasema jana jioni. Ilisema mwenyekiti ni Fernandes Barasa. Lakini dispute ikisema, koti ikiamua vingine, mtu akishinda kotini, ashinde hiyo dispute, dispute ingine isemekane. Hiyo sasa ni mambo tofauti. Lazima tukue watu wa ukweli. Tukue watu wa watu wa huko pia ni watu wetu, ni watu wa ODM, hawa pia ni watu wa chama yetu, lakini tuendeshe chama kulingana na vile ukweli ilipo. Si ndio namna hiyo? Tumemalizana hiyo ama hatujamalizana? Na yule mtu ataonea mimi mbaya, naomba msamaha. Mimi ni hivyo tu. Watu wengi wamenipiga kwa kuongea hivi hivi, lakini executive director iko hapa, party leader iko hapa, chair iko hapa. This matter was discussed in the Central Committee. Na ilithibitishwa mbele yetu ya kwamba election board ya ODM ilideclare mtu anaitwa Fernandes Barasa kama chairman. Na unajua, hello? Hello? Na election board ndio inaamua. Election board ndio. Hata saa hii sisi wakati tulikuwa Bomas, si Chebukati alideclare Ruto, si akakuwa president. Sasa sisi si election board, hiyo mama anaitwa Awita. Lakini kama dispute itakuwa resolved, sasa wataamua vingine. Sasa namna hiyo. Jambo la pili, chama yetu ya ODM. Chama yetu ya ODM iko imara sana. Tuko na watu hasidi, watu ambaye hawataki vyema kwa chama chetu. Kuna wengi wanataka tukae kwa barabara, wanataka tukae kwa street, wanataka tupigane. Wakisikia ODM imekaribia serikali, wanaanza kupata tumbo joto, wanaanza kuharisha. Si mnawajua hawa? Si unajua hawa? Mimi nataka kusema hivi. Chama ya ODM ni chama ya nidhamu. It's a party of law and order. Na kamati kuu ya chama imekaa, imesema wanataka kufanya mazungumzo na vyama vingine wakianza na chama ya UDA. Sasa wewe ni nani kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa Kenya huko na makende kama hiyo? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaweza pinga? Mimi naongea na wanaume, sijui wanawake niseme nini? Lakini wanaume hawa wenzangu, wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wangapi wanasema tupitishe mambo ya chama kamati kuu vile imesema, tuone kwa mkono. Ya pili na kukumalizia, sisi tunataka kama ODM tukue kwa serikali. Chama ya ODM sio NGO ya kupigania watu, ya kupeana relief food, ya kufanya hii. Chama ya ODM ilitengenezwa na baba to look for political power. Kama wewe unataka kutengeneza NGO, enda tengeneza NGO yako. Waachia sisi chama chetu.
Sisi tunataka tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya 2027. Na tulisema ya kwamba hatuwezi ungana na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na pia hatutaungana na mtu yoyote ako na muungano ya nani? Hey. Kama wewe unataka kufanya mazungumzo na Wamunyoro, wewe fanya mazungumzo yako. Sisi pia tuachiwe tufanye na watu ya broad base wako hapa. Sisi pia tufanye na watu ya broad base. Governor Lusaka iko hapa. Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba the last person who will be called opposition leader ndani ya ODM ilikuwa baba yangu, Baba Raila Amolo Odinga. Wengine yote wataform serikali sasa. Tumerefuka na mjinga akirefuka mwerevu wako wapi? Mjinga akirefuka mwerevu iko wapi? Wamezoea kufungia ODM nje. Sisi ndio watu ya kupigana na watu, sisi ndio kutetea watu, sisi ndio watu ya maandamano, sisi ndio watu ya kuongoa reli, sisi ndio watu ya kufanya sijui nini. Safari hii tumerefuka, tuko kwa meza. Tuko kwa meza na hatubanduki na tu, lakini tutafanya mazungumzo kama UDA na ODM, na tutahakikisha ya kwamba ODM itapata haki yake, na tutahakikisha ya kwamba eneo zote za ODM ikiwa Western moja yao watapata haki yao kupitia chama cha OD. Kwa hayo machache, mimi nimekuwa mzee kidogo sasa, nimewacha kutusi watu, lakini nimeona juzi kuna wengine wanatusitusi, mimi nataka kurudi kwa kiwanja, lakini niwaachie hapo kwa leo kwa sababu kuna wazee wamekaa mbele yangu. Niwache tu nifanye kwa heshima. Naomba wabunge wenzangu wakuja hapa juu ili waseme majina yao na wachache waongee, wale wana Bulindo wa hapa na Bulindo na mzee Naika ndio wataongea kwa na Mugabe kwa niaba yao. Waseme tu jina peke yake.